Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Wananchi wa Nyang'ombe, wananchi wa Rorya, wananchi wa Tarime, endeleeni kushangilia na kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kuwa na imani na rais wetu mpendwa, kwa sababu ametatua kilio cha muda mrefu cha maji safi na salama. Mheshimiwa Aweso yuko anacheza na yeye anaonyesha furaha yake ya muda mrefu ya kutatua kilio cha maji cha wananchi hapa. Mradi wa maji safi na usafi wa mazingira sasa ndani ya Rorya na Tarime na utakuwa na thamani ya bilioni 134. Wananchi wa Nyang'ombe na Rorya wao ni akina nani?
Moja na kufurahi, mkandarasi ana kazi ya kufanya. Sisi hatutocheka na mkandarasi, sisi tutacheka na maji. Tumemkabidhi saiti, hana kisingizio, tunachotaka kazi ianze. Niwaombe sana, wapo vijana ambao watapata dhamana juu ya utekelezaji wa mradi huu. Vijana wenu ambao watapata ajira, niwaombe wawe waaminifu. Mradi huu ni zaidi ya bilioni 134 na milioni 398. Mheshimiwa Rais anazileta hapa ili muweze kupata huduma ya maji safi. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa. Mradi huu utajengwa kwa muda wa miezi 30. Tunapozungumza miezi 30 maana yake nini? Ni miaka miwili na miezi 6. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wizara, jukumu letu ni kuhakikisha tunausimamia, tunaufuatilia kwa wakati ili kuhakikisha mradi huu unakamilika. Mradi huu kwa jimbo hili tu la Rorya peke yake, vijiji ambavyo vinakwenda kunufaika ni 32, haijawahi kutokea. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa. Vijiji 32 kwa hapa Rorya, kwa maana zaidi ya kata 10 zinakwenda kunufaika. Na mheshimiwa mbunge wenu pamoja na vijiji hivyo ametoa ombi maalum. Nataka nimwambie kuna kazi za kitaalamu, maoni yako na maombi ambayo umetupa tumeyapokea, tunaenda kuyafanyia kazi mheshimiwa mbunge. Amezungumza hapa pamoja na mradi kuanza, lakini maeneo ambapo wanaweza kunywa maji wapatiwe maji. Mheshimiwa mbunge, wizara yetu ni ya maji, si wizara ya ukame. Kwa hiyo jukumu letu la msingi ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji. Hayo ni maelekezo mahususi. Mradi unapoanza watu wanapata huduma ya maji ili kuhakikisha adha ambayo mlikuwa mkiipata kwa muda mrefu inaenda kuondoka. Lakini kwa eneo la Tarime tunakwenda kutatua tatizo la maji katika kata zake zaidi ya 8. Mheshimiwa mbunge, wewe ubunge wako tayari umesharudi tena katika jimbo, katika bunge. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachotaka kusema, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeenda kutekelezeka. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia. Mwenyekiti wetu wa chama wapo, waheshimiwa madiwani wapo. Ninachotaka kusema sisi wengine ni wauza duka tu. Ambacho nataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi, Duka ambalo wametukabidhi halitafilisika, kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Kubwa ni waombe sana ndugu zangu, mradi huu ni mkubwa, zisitokee tena hujuma. Leo mkandarasi anaanza kujenga, kuna baadhi wengine wanaenda kuiba vifaa, tutakuwa hatujitendei haki. Twendeni tukatoa ushirikiano kuhakikisha mkandarasi ambaye anautekeleza mradi huu aweze kufanya kazi yake kwa urahisi. Wana Rorya na wana Tarime, si Tarime tu, Tarime mjini mpaka Tarime ya Waitara wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kikubwa, kama nilivyotangulia awali, mimi kama waziri mwenye dhamana nitakuja mara kwa mara juu ya kufuatilia na juu ya kusimamia mradi huu ili kuhakikisha kwamba unakamilika kwa wakati. Lakini kubwa ambalo ninachotaka kuwaambia ndugu zangu, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mateso ambayo mmeyapitia ni makubwa mno. Mlikuwa mkiangalia maji, lakini wananchi hawana maji. Leo hapa mstahiki na makamu mwenyekiti ananionyeshea kuna mwananchi hapa yupo kwenye mkutano ameathirika kwa kichocho. Lakini Mheshimiwa Rais, baada ya ziki hii, nataka niwaambie ndugu zangu, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Na faraja yetu ni nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kubwa, tumuombee rais wetu ili kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati, wana Rorya na wana Tarime ili waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nimetangulia awali, leo sitaki niwe mzungumzaji. Mzungumzaji mtakuja kuniona hapa timbwili ambayo nitakayoianzisha. Baada ya mkandarasi tumeshamkabidhi saiti, hapa tena hatutaki bra bra maneno. Tunachotaka maji. Kwa hiyo tunachotaka kazi iende kufanyaje? Kufanyika. Wamama wa Rorya na wamama wa Tarime wameshindwa kupaka hata injofesi kwa sababu maji hakuna. Leo tunakwenda kujenga mradi huu kwa maana yake nini? Kwamba wananchi wa Rorya, wananchi wa Tarime wanataka huduma ya maji safi na salama. Mwisho, ukisoma tanzi za rohoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha juu ya upatikanaji wa maji.